Kwa hiyo kwenye mitaa yetu tuweke ulinzi wa kutosha utakaowezesha tuvuke mwaka mpya salama bila kuharibu miundombinu yoyote ya serikali. Kwa hiyo nimewaita kwa makusudi haya, kusudi mkajipange kwenye mitaa yenu kuhakikisha kwamba wale wote vijana wanaonekana ni wasumbufu, wale wote wanaoendelea kuvunja au kuchoma tairi barabarani saa 8, hiyo tena sio mwaka mpya, huo ni uhalifu. Hatutazamii kijana kuendelea kuchoma tairi saa 8 za usiku akasema anasherehekea mwaka mpya. Huo ni nini? Ni uhalifu. Na mhalifu dawa yake ni kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sasa sisi kama sisi tuko pamoja na ninyi. Kazi yenu ni kuunda sasa vikundi vyenu ambavyo mmeshavianzisha kwenye mitaa, kuhakikisha kwamba hakuna vijana wanaotoka kwenye mitaa kuingia barabarani kuchoma tairi. Hakuna vijana wanaotoka kwenye mitaa kuingia barabarani kuvunja chupa. Na maeneo yote ya matairi mwanze kuyajua, mwanze kuyakusanya na kuyaondoa. Na wale wote wenye matairi mahali ambapo wanaziba tairi wanafanya nini, waanze kukusanya matairi na kuyahifadhi na kuyafungia. Kwa sababu hayo ndio yatakayotumika barabarani kwenda kuchomwa. Kwa kila mtu kwenye himaya yake anayoitawala ya wenyekiti wa mtaa anajua kwamba hapa kuna tairi. Siku zote hapa kumekuwa pana fujo. Sasa safari hii najidhatiti kiwango hiki kuzuia kwamba fujo hazitokee eneo hilo. Kwa hiyo twende tukazuie pale. Mfano maili 2 kuna tatizo. Huko Kizota Kizota kuna matatizo. Buhungu kuna matatizo. Wanaingiaga barabarani. Sasa safari tuadhibiti. Tumeelewana ndugu zangu? Wenye viti mpo? Mbona mnaona kama hamjachangamka vipi? Kwamba haya nayazungumza ni magumu au ni mepesi? Hii ndio kazi tuliyopewa ndugu zangu, kuwa kiongozi. Kuwa kiongozi sio lele mama, ni kujitoa, ni kuhakikisha kwamba unapigania wenzako waliokuchagua kukupa alama ya kura. Ufike pale usimamie vijana wahuni wasiingie barabarani kuhamia miundombinu ya serikali. Serikali inakuja makao makuu, isije makao makuu huku wananchi wahuni wanaharibu miundombinu ya serikali. Tusikubali hayo. Vikundi vyetu ambavyo tumeshavianzisha tuhakikishe vinalinda. Mgambo wetu walioko kwenye mitaa mhakikishe mnawatumia. Sisi kwa upande wetu tutakuja, tutakuwa tunashirikiana ninyi. Kwa kazi ni kuwa pamoja. Kazi ni kuainisha kwamba eneo hili vijana fulani wajua na mapema, tuanze kuwakamata mapema wale wahuni wanaonekana. Wakae lock up ili tuwafikishe mahakamani. Maeneo haya matairi huwa yanakusanywa. Yale maeneo ya matairi mwanze kuyajua. Wapi wanaziba pancha, mwanze kuyajua maeneo hayo. Hiyo nasema ni utawala wa himaya. Utawala wa himaya ni kujua mambo yaliyoko kwenye mtaa yako. Kero kwenye mtaa wangu ni nini? Ni wapi? Wapi nizuie? Wapi kuna nafuu? Nani anisaidie? Wajue wanaoweza kukusaidia. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Na hata baada ya sikukuu, wale wote tutakao watambua walifanya vurugu wakabahatika kuchoma moto barabarani matairi, lazima tuendelee kuwasaka kwa hali na mali, kukomesha tabia za kiuni ambazo haziwezi kukubalika kwenye jamii ya kistaarabu. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana wenyeviti wangu? Hilo ndio dhumuni kubwa nililowaitia, kwamba tukajipange kwenye maeneo yetu ya kiutawala, namna gani tutaweza kuzuia uhalifu wa aina hiyo. Watendaji kama wapo na wao ni waajiriwa wa serikali, nao washiriki. Hakuajiriwa mtu kuja kukaa, ameajiriwa mtu kuja kufanya kazi, na asiyeweza kufanya kazi anasema asile, kwa sababu anapata mshahara wa serikali, nao wasimamie. Hakikisheni wenye viti mnawapata popote walipo. Hakuna sikukuu mpaka baada ya mwaka mpya. Tumeelewana ndugu zangu? Mwaka mpya huu ni wa kufanya kazi. Tuletee sifa mkoa wetu wa Dodoma.
Ujio wa makao makuu tuupe sifa kwamba hakuna uhalifu uliofanyika kwenye eneo letu. Sikukuu ilikwenda vizuri, tukamaliza salama, na viongozi wakuu walioko hapa waone kwamba kweli Dodoma kuna utawala na tayari kuna usimamizi wa sheria, na watawala ndio ninyi kwenye mitaa yenu. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa usije ukarudi nyuma. Hatutazamii mwenyekiti arudi nyuma kwenye jambo hili.